Utume waendelea, msemaji wa upande wa pili wakati ule anatakiwa aseme utume hauendelei kwa ushahidi kadhaa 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 kadhaa. Mambo ya maswali huwa yanafuata baadaye. Amesema anataka ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wapi? Amesema kwamba khatam ni muhuri. Mwanzoni kabisa nilimsomea aya ya Qur'an jinsi Mwenyezi Mungu anavyotunasihi kwamba mkizozana katika jambo lolote lile, kwanza mlirejeshe kwa Mwenyezi Mungu, halafu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alitoa nasaha, alisema zitakuja hadithi nyingi, wengi waongo ataleta hadithi, atasema Mtume amesema hivi, lakini anasema lazima muipime hiyo hadithi, ikipingana na Qur'ani tukufu msikubali. Sasa tumemweleza maana za neno khatam kwamba mojawapo ni muhuri. Hatukuishia muhuri tu, tukamweleza zingine na kadhalika. Hata shekhe wetu Abdallah Swale Farsi amezieleza hapa katika maelezo yake maana za neno khatam. Kuna muhuri, ndio ya kwanza kabisa ameiweka ni muhuri. Huu ni Sheikh Abdallah Swale Farsi katika maana zinazopatikana ndani ya vitabu vya lugha. Maana za neno khatam, ya kwanza kabisa ni muhuri. Namba mbili ameweka pete, namba tatu ameweka kizibo, namba nne ameweka wa mwisho, namba tano ameweka kidimbwi kilioko nyuma ya shingo, na namba sita ameweka weupe wa miguu ya farasi. Anasema tafsiri hizi hata mwenye kamusi, yani dictionary linaloitwa Al-Munjid amezitaja, ambaye yeye hata si Islamu. Kwa hiyo mimi niliposema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhuri wa manabii, sikuegemea zaidi tu kwenye lugha. Najua lugha ya kukiri kwamba khatam ni nabii, lakini nimeegemea zaidi kwenye Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu ametumia neno khatam ndani ya Qur'ani tukufu. Ndani ya sura Bakara Mwenyezi Mungu anasema khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Mwenyezi Mungu, nenda katika tafsiri yoyote ile, hata Abdallah Swale Farsi tunayo, anasema Mwenyezi Mungu amepiga muhuri katika mioyo yao, ametumia neno muhuri. Kwa hiyo mimi kama nikitafsiri kwa maana kwamba khatam kwa maana muhuri, sijaenda na kitabu cha Mwenyezi Mungu, na si aya moja katika Bakara. Sura An'am pia neno khatam limetumika kwa maana ya muhuri, na sura Jathia pia neno khatam limetumika kwa maana ya muhuri. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotunasihi tuanzie kwenye Qur'an, alafu twende kwenye kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa muhuri mradi wake nini naposema kwamba fulani ni muhuri wa vitu fulani? Ndani ya tafsir safi, kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kauli yake moja imenukuliwa akimwambia Hadhrat Ali kwamba ana khatamul anbiya wa anta ya Ali khatamul awliya, kwamba mimi ni khatamu wa manabii na wewe ewe Ali ni khatamu wa mawalii. Busina alikuwa ni tabibu, amepewa lakabu yeye ni khatamul atibba. Waarabu wenyewe wenye lugha amempa ni khatamul atibba. Sasa nini mradi wake wanaposema? Ni kwamba huyu mtu mwenye kuitwa khatamu wa watu fulani, mradi wake yeye ni mbora wa vitu hivyo, yani mwenye daraja kubwa sana katika watu hao. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuitumia khatam kwa maana ya mwisho kwa sababu ingepingana na aya za Qur'ani tukufu. Kama Mwenyezi Mungu anasema imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, iweje tena Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hakuna mtume atakayekuja tena?
Mimi ningependa kumwambia ndugu yangu ya kuwa muhuri na ina maana mengi. Khatama shay'a wa khatama alayhi wadaa alayhi alkhatam, khatama alalam amal faragha minhu, khatama alkitaba qara'ahu kullu, qara'ahu kullah, yani amekisoma kitabu chote ashamaliza. Khatama alinaa saddahu bitini au ghairi, amefunika khalas, hakuna kinachoingia ndani yake tena chengine. Khatama Allahu lahu bilkhair atammahu lahu wajaala lahu aqibatan hasana. Akisema tunataka Qur'ani tu, tumwambia wewe swala yako tueleze rakaa mbili za asubuhi umezipata wapi? Azitoe kwenye Qur'ani.
Kama waswali wao wadai waswali, lakini hizo rakaa wamezipata wapi kwenye Qurani? Mtume atuambia anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Mtume amwambia Saidina Ali au kwa lugha yake Hadhrat Ali, wewe kwangu mimi una daraja kama ya Haruni aliyokuwa nayo kwa Musa, isipokuwa hakuna mtume baada yangu. Na Waislamu wote wanaukubali usahihi wa hadithi hii. Mtume asema wewe Ali una daraja kwangu mimi, una daraja kwangu mimi kama daraja ya Harun kwa Musa, isipokuwa hakuna utume baada yangu. Ikiwa Mtume amwambia Saidina Ali, ana khatamul anbiya, mimi ni muhuri wa mitume, mitume waliopatikanwa. Kitu kinachopigwa muhuri ni kitu kilichopatikanwa, kilichokuwako kikapigwa muhuri. Kitu hakijaja kitapigwaje muhuri? Sasa Mtume akisema maneno hayo, huyo ghulamu yuko wapi? Ghulamu yuko wapi atapigwa muhuri? Kinachopigwa muhuri ni kitu kilichopatikanwa kisha kikapigwa muhuri, lakini kitu hakijaja, muhuri huo uko wapi? Sasa twataka huyu ndugu yetu atueleze huo muhuri, na hii ni hadithi ya Mtume, maneno ya Mtume na aya ya Mwenyezi Mungu zote zaeleza ya kuwa mitume washapita. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukifa, kuna watu wataanza kubabaika, kurudi nyuma kutoka kwenye Uislamu, kurtadi, wadai utumwe. Kisha yeye mwenyewe amwambia huyo Hadhrat Ali ambaye kwamba alimwambia ni khatamul awliya, amwambia illa annahu la nabiyya ba'di.
Ndio maana nilimwomba ustadhi wangu kwamba dakika 5 ndogo. Sasa tumemkatisha ustadhi wetu, alikuwa anatoa hoja nzuri sana. Sijui kama uridhie dakika 10 itakuwa vizuri, lakini shekhe amesimama pale pale kwenye 5, basi tuendelea kwenye 5. Sasa shekhe wetu amesema kwamba ametoa hadithi moja nzuri sana. Hii hadithi ambayo alitoa ilikuwa ni wakati wa vita fulani ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwacha Ali pale Madina ili kuwa amir makami. Zikavuma fitna kutoka kwa wanafiki, zikavuma vumi kwamba Ali muoga, ndio maana ameachwa kwa wanawake na watoto. Ali akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzee, ya Rasulullah, umeniacha kwa wanawake na watoto. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba anta minni bimanzilati Haruna bi Musa ghaira anna la nabiyya ba'di, ni kwamba wewe mimi nimekuacha hapa na watu wangu kama vile Musa alivyomwacha Harun kwa watu wake alipokwenda kufanya nini? Kuchukua zile amri 10 au sheria ile ya Taurati. Ila watu wasije wakasema baadaye kwamba huyu Muhammad alimfananisha Ali na Harun, na Harun alikuwa mtume, basi Ali pia ni mtume. Ndio akasema la nabia baadi, hakuna nabii baada yangu, yani hapa mimi ninapoondoka. Baadi kwa Kiarabu zina maana nyingi, kinyume na ile tofauti moja ya Kiswahili tunaijua. Baadi ina maana ya baada, baadi ina maana pia ya khilaf, na baadi ina maana ya ghair hadhir. Wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea baadi ya wakati yeye hayupo, kwamba wasije watu wakasema nyuma yangu nimemwacha mtume, ghaira la nabia baadi, hayupo mtume hapa nyuma yangu ambapo sikumwacha mtume. Musa alimwacha Haruni ambaye alikuwa mtume, mimi nimemwacha Ali ambaye siye mtume. Iko baadhi nyingine inaelezwa ndani ya Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu anaposema fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, hivi ni hadithi gani baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake watakaoziamini? Hapa baada sio kwamba baada ya Mwenyezi Mungu na kitu. Mwenyezi Mungu huwa al-awwal wal akhir, wewe ni wa mwanzo na wa mwisho, hakuna kitu baada yake wala kabla yake. Kwa hiyo hapa fabi ayi hadithin baada Allahi wa ayati yu'minun, kwamba kinyume cha Mwenyezi Mungu na aya zake, jambo hadithi gani, kauli gani nyingine watakayoiamini? Hii ni maana nyingine ya baad, ambayo sio baad kizama. Alafu kuna ile baad ki ghair hadhir, hata Qur'ani imetumia Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum dhalimun, kisha mkamshika ndama kuwa Mungu baada ya nani? Ya Musa kwenda kuchukua zile sheria za Taurati, mkawa dhalim. Ni kwamba Musa alipokuwa hayupo, nyinyi mkamshika ndama kuwa Mungu, lakini haikuwa na maana kwamba Wayahudi waliendelea kumshika ndama mpaka siku ya Kiyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ali kwamba la nabia baadi, ni wakati ule, ni kwamba hakuwa amemwacha nabii Ali, hakuwa nabii. Lakini kuhusiana na mitume baada, kwanza wote Waislamu tumsubiri Isa bin Maryam ambaye atakuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sema Isa bin Maryam atakuja, ingawa alikuja hapo kabla, lakini atakapokuja kabla akiwa ni mtume, atakuwa ni mtume wa kabla na mtume wa baada. Na ndio sahaba Mughira katika Durri Manthur alimkaripia mtu mmoja, alikuja akasema mbele yake, Muhammad ni khataman nabiyin la nabiyya ba'dahu. Akamwambia Mughira bin Shuba radhiallahu anhu kwamba ilikutosha uliposema kwamba khataman nabiyin, ungeishia hapo hapo, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa Isa atakuja na kama akija atakuwa wa kabla yake na wa baada yake. Kwa hiyo mashekhe wetu ni kwamba hawajaelewa hizi falsafa za maneno hizi. Ukweli uko wazi kabisa kwamba kama Qur'ani inasema imma yatiyannakum rusulun minkum, mashekhe wetu hawajaigusa kabisa hii aya. Nimetoa aya ya Qur'an, imma yatiyannakum rusulun minkum, na ninatoa aya nyingine pia ya Qur'ani sasa hivi. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii, wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyyin, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi na manabii, sura Al-Imran aya 82, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tansurunna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo kitabu na hekima kulingana na ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alishika na manabii akiwemo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sura Ahzab aya 8 inavyotueleza, ni kwamba akishaleta kitabu na hekima lazima aje mtume msadikishaji. Sasa Qur'an ni kitabu chenye hekima. Ukisema hakuna mtume atakayekuja kusadikisha baada ya Qur'an tukufu, wewe unamlazimisha Mwenyezi Mungu avunje ahadi yake. Ndio maana nikwambia khatam, ukichukua maana zingine hatuna ugomvi, lakini ukichukua maana mwisho tunakuwa umekosea.
Illa annahu au ghaira annahu la nabiyya ba'di, hapa haimaanishi isipokuwa baada ya kuondoka mtume hakuna mtume baada yake, hakuna, kwa sababu daraja ya Harun kwa Musa ashaipata. Amemwambia wewe daraja ya Harun kwa Musa umeipata, nayo ni ipi? Ni kuwekwa khalifa ikiwa yeye ataondoka kwenda kule. Hiyo daraja ashaipata ya kuwekwa ni khalifa, ni badali. Illa annahu au ghaira annahu, zote ni riwayat. La nabiyya ba'di, idhafa hiyo iliyoko hapo yafunga baada, baada ikiingiliwa ikitanguliwa na min, huwa ikitukua umbali mwingine, lakini baadi, baada yangu hakuna isipokuwa baada ya kuondoka mimi. Bwana, nenda kasome sana lugha, uitizame lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu yataka kusomwa, yataka kujulikanwa. Kwa hivyo baadi, baada yangu inafasirika hivyo hivyo, na hapa hatuko katika kusomeshana Kiarabu, na sisi tunakijua Kiarabu alhamdulillahi rabbil alamin, ni washairi tunaotambulikanwa katika ulimwengu ya kuwa sisi ni washairi wa Kiarabu. Kwa hivyo baadi, idhafa hiyo iliyoko hapo ni kuonesha baada ya kuondoka mtume, baada ya kuondoka mimi hakuna utume. Msifahamuni ya kuwa mimi nikisema huyu ni manzila, yuko kwenye daraja ya Musa kwa Harun kwa Musa, mkaona ya kuwa atakuwa ni mtume baada yangu. Hakuna tena utume. Na tunazo dalili ya hadithi nyingine zilizoko wazi wazi, lakini mwanzo twamwata huyu bwana ajibabadue na hii baada. Baada yangu mimi hakuna tena utume utakaokuja. Ameleta masala ya Nabii Allah Isa. Nisikilizeni ndugu zangu, hadithi za mtume zasema, kaifa antum idha nazala fikum ibnu Maryam wa imamukum minkum. Allahu akbar, wan nasru lilislam. Mutakuwaje nyinyi Atakapokurudi Isa hali ya kuwa wa imamukum, hii ni jumlatun halia, na imamu wenu atokana na nyinyi. Nyinyi nani? Wale ummati wake aliyokuwa akiwahutubia. Kwa hivyo Isa atakapokuja atakuja nyuma ya imamu, hatokuja na dini yake wala hatokuja na utume wake. Nitawapa mfano. Chairman, bado ziko dakika. Mimi nitawapa mfano mmoja. Rais ameuzuliwa, katoka kwenye nchi. Akitoka kwenye nchi kwa sababu zozote za kheri au si za kheri, kisha akaamua tarehe 3 mwezi wa 9 atarudi. Leo tarehe 31 mwezi wa 8, au sio? Sasa tukisema fulani bin fulani, ambaye kwamba ni jina la yule raisi, atakuja kwenye nchi, huwa tumemaanisha ya kuwa atakuja ni raisi?
La.
Haya bwana.
Asante ustadh, amefurahisha sana. Ameeleza habari ya rais akiondoka akistaafu, alafu akija akimkuta rais mwingine. Sasa kama huyu kwa mfano rais ameondoka amestaafu, kwa mfano leo Rais Ali Hassan Mwinyi kwa mfano amestaafu, akija uwezo kumuita yule ni rais? Kila mtu anajua amestaafu. Wapi nasema Mwenyezi Mungu alimstaafisha Isa unabii wake? Tunaomba ushahidi. Kuna sehemu yoyote Mwenyezi Mungu alisema kwamba amemnyang'anya Isa unabii? Kama ipo basi una haki ya kusema hatakuja nabii. Lakini hadithi ya Muslim mara 4 amemtaja Mtume sallallahu kwamba atakuwa Nabiyullah Isa wa ashabi, atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Isa na masahaba zake, na atateremsha ufunuo. Sasa wewe kama unataka kumnyang'anya ili upate kuhalalisha tafsiri yako ya khatam kuwa ni mwisho, hiyo ni shauri yako, lakini zipo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsema kwamba atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu utume amenyang'anywa lini? Alifanya kosa gani mpaka akanyang'anywa utume wake? Kwa hiyo atakuja, atakuwa ni nabii. Na nilikueleza kauli ya Mughira bin Shuba alipomkemea mtu aliposema khataman nabiyina la nabiyya ba'dahu, kwamba Muhammad ni khataman nabiyina, hakuna mtume baada yake kama mnavyosema nyinyi. Mughira akamwambia, ilikutosha uliposema tu khataman nabiyin, usingeendelea hapo mbele la nabiyya ba'dahu, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa Isa atakuja, akija atakuwa ni wa kabla yake na wa baada yake. Kwa hiyo Mughira pia alikuwa anaelewa kwamba atakuja na sifa yake ya unabii, hajanyang'anywa sehemu yoyote. Haya, amesema kwamba ile neno ya badi, yeye ameng'ang'ania tu badi. Mimi nampa aya za Qurani, hataki kugusa kabisa. Aya zaeleza wazi kabisa, imma yatiannakum rusul, Mungu anasema hivi. Sasa nakadhani nimemueleza maana za badi. Kama badi ina maana ambazo zimethibitika hata ndani ya Qur'ani na kauli kwamba zinaweza kuwa na maana nyingine pia, maana ya khilaf au maana ghair hadhir. Kwa nini usitumie hizo kang'ang'ania maana ambayo inakwenda kupingana na aya ya Qur'an? Sababu Mtume alishatunasihi hadithi yote mkiona inapingana na Qur'ani msikubali. Nimeshatoa aya mbili sasa kuonyesha kwamba mitume watafika baada ya Mtume Muhammad. Hataki hata kuzigusa. Watu wanataka wasikie hawa. Hizi ni aya za Qur'an zinasema hivyo au hazisemi hivyo? Ndio wamejumuika wote hawa, wameacha shughuli zao, wametaka kuja kusikia upande wa pili unasema nini. Kwa hiyo Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema mitume watakuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unasema mtume alisema la nabia baadi. Ndio, la nabia baadi, la nabia khilafi. Nimekueleza baadi ina maana pia khilaf. Sasa wewe unakazania tu hakuna. Sasa wewe umemnyang'anya Isa bin Maryam utume pale kwa sababu unajua Waislamu wote wanamsubiri Isa bin Maryam. Na hakuna mtu nani Jalaluddin Suyuti alisema yule mtu ambaye atakayemnyang'anya Isa unabii wake basi huyo amekufuru kweli kweli. Sasa ukweli uko wazi, kama aya ya Qur'ani inasema mitume watafika, imma yatiannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati. Sasa wewe utasemaje, utaletaje hadithi ikapinga Qur'ani wakati mtume amekataza? Sasa aya nyingine nitatoa aya nyingine. Mimi nataka watu wajue kwamba sisi tuna ushahidi wa aya ya Qur'ani na ndugu zetu Qur'ani imewatupa. Sasa nyinyi mkifuata wingi mna hiari, lakini siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hatojali wingi wa watu wala nini wala.